A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji wa kipindi chetu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, hebu tuende tukatazame jina miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambalo si jina lingine bali ni Ar-Rashid, ni jina la Allah. Kwa hiyo ukisikia neno Rashidi si jina la binadamu. Ar-Rashid ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila binadamu hataki kuitwa Rashid, anatakiwa kuitwa Abdurrashid. Abdurrashid, sio Rashid. Kwa Rashid ni jina la Mwenyezi Mungu, jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajib kulitaja jina hili kama baadhi yetu tukiwa tunahitaji baadhi ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu tunamtaka aweze kututimizia au kutukamilishia baadhi ya majambo yetu, basi jina Ar-Rashid ni wajib sana liweze kutumika katika mipango yetu. Lakini jina hili Ar-Rashid uzito wake ni 514, lina uzito wa 514. Maelezo haya tunayasoma katika kitabu ambacho tumekwisha kiandaa, kitabu ambacho tumekiandaa kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo uzito wake ni 514. Maana yake ya jina hili ni mwenye kusifika kwa ukamilifu wake uliokamilika. Huyu ndiyo Ar-Rashid. Lakini pia ni zipi kazi za jina hili? Kwanza kabisa, kabla ya kwenda kueleza kazi za jina hili, na kuomba ewe ndugu yangu ambaye bado haujasubscribe katika chaneli yetu, hebu nenda ukabonyeza alama ya kusubscribe katika chaneli yetu, ili mradi uwe ni wa mwanzo miongoni mwa watu watakaokuwa wa mwanzo katika wale ambao itakapokuwa imetumwa video yetu wakati wowote, muda wowote, atakuwa ni mwenye kuiona. Kwa hiyo na wewe nenda kabonyeze alama ya kusubscribe uweze kuona video zetu. Lakini pia vile vile unaweza kushare na wenzako wapate kuona, kwa sababu kushare tu peke yake ni moja ya kujitafutia thawabu kwa Mungu. Utakapoishare link kumtumia na mwenzako apate kuiona, basi utapata thawabu kwa sababu umemtumia jina la Mwenyezi Mungu. Na naomba tufanye vitu kama hivyo, kwa sababu hizi ndizo thawabu zenyewe. Thawabu sio lazima ufanye mambo makubwa, hata kitu kidogo tu kinachokupa thawabu basi ukisikiache. Basi tushare ili mradi wenzetu wapate kuzijua na wapate kufaidika navyo, lakini kucomment na vile vile kulike ili mradi kutusupport na sisi wazungumzaji tuone kwamba kumbe tuko na wanaotusikiliza. Sasa katika muda huu sasa na siku hii ya leo, kwa uwezo wa Allah, hebu tusikilize hii maudhui. Na vile vile tulikuwa na kitabu ambacho nyinyi wenyewe wasikilizaji mlitoa mapendekezo mkasema kwamba mnatamani tuweze kutoa kitabu juu ya haya majina ya Mwenyezi Mungu tunayokuwa tunayafundisha. Sasa walillahi alhamdu, katika kipindi hichi tayari kitabu chetu kimekamilika. Hatujafanya majina 99 kama yalivyo, kwa sababu kuna majina mengine kazi zake zimejirudia. Mfano, unakuta jina labda la riziki, kuna majina takriban kama matatu, yote ukiyatamka yanakuletea riziki.
Katika hayo majina matatu tunachagua jina moja tu, lile ambalo litakuwa ni kali zaidi, lile ambalo ni zito zaidi, lenye ukali maradufu, alafu lenyewe ndo tunaliweka. Haya mengine mawili tunayaweka pembeni, tusikuchanganye, tunakupa jina moja. Kwa katika majina mawili matatu tunakupa jina moja lile kali zaidi. Sasa hivyo hatujaweza kuweka majina yote 99 kwa sababu ya kujirudia rudia baadhi ya kazi zake, lakini tumekuwekea majina takriban kama 30 ambayo majina haya ndio tumekuwekea katika kitabu. Ni mujarab sana na ni majina makali kweli kweli, na walillahi alhamdu, ukiwa na kitabu hichi huna haja ya kuendelea kusikiliza maudhui za majina kama haya. Wewe utakachokuwa unakifanya, pengine huna haja ya kusearch sana katika YouTube, jina fulani nataka nilijue uzito wake na maelekezo yake nifanyeje. Hapana, bali wewe unaingia tu kwenye kitabu chako, una search 1 2 3 mpaka unapata jina la ngapi, alafu ulisoma habari zake na ujumbe wake, alafu unaanza kulifanyia kazi wewe mwenyewe nyumbani kwako. Hiyo ndio hali halisi ya kuweza kutengeneza vitabu. Kwa hiyo vitabu vipo, na tumesema vitabu hivi vinapatikana kwa njia za PDF. Kuna baadhi ya watu bado hawajanielewa. Na maanisha kwamba PDF sio kumtumia mtu. Wapo watu takriban kama watatu wanne ambao wamenitafuta na kuniambia, ustazi, tunahitaji hicho kitabu, naomba unielekeze kwako nije nikichukue. Wapo Dar es Salaam, alhamdulillah, si haba. Unaweza ukaja kwetu kututembelea, na unaweza pia ukaja na kitabu tukakutumia kwenye simu, lakini kama unapenda kututembelea na sisi pia tutafurahi. Lakini haina maana ukija tunakukabidhi kitabu mkononi, bali kitabu tunakutumia kwa simu kama PDF. Na kama light tungesema tunatengeneza vitabu vya kutoa mikononi, watu waliokuwa mbali wangepata tabu sana, kwa sababu tungelazimika mpaka tutafute DHL au posta kuweza kumtumia mtu aliyokuwa Marekani, mtu aliyokuwa Arabuni, mtu aliyokuwa nchi yoyote ile kumtumia hichi kitabu, tungepata shida. Maana yake ingekuwa tunahangaika kumtumia mtu aliyokuwa mbali, aliyokuwa Tanga, aliyokuwa wapi, mpaka utumie kumtumia gari. Lakini Allah ametia taufiki, teknolojia zimekuwa kubwa. Leo hii ukikitaka kitabu unaweza ukakipata ndani ya dakika moja, ikawa kimekuingia na ukasoma habari zote ambazo utakazokuwa umetumiwa. Lakini kitabu hichi tunasema kwamba swadaka yake ni shilingi 10,000, na 10,000 hii hatuisemi ni manunuzi ya kitabu, bali tunasema ni swadaka ya kitabu. Kwa hiyo ukitoa shilingi 10,000 hii, sisi tutakwenda kuiingiza pia katika ujenzi wa studio yetu, kukamilisha pale ambapo tulipokuwa tumebakisha, japokuwa bado haukatazwi kuweza kutoa swadaka ya ukamilifu wa studio yetu, lakini walillahi alhamdu, hiyo shilingi 10,000 tunaiingiza katika ukamilifu wa ujenzi wetu wa studio. Kwa hiyo basi pia unaruhusiwa kutoa zaidi ya hiyo, unaweza ukatoa 15,000 kama leo dada yetu mmoja, walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu amzidishie kheri, amtie baraka, ampe kheri nyingi katika dunia. Yeye ametoa sadaka yake ya shilingi 15,000, akasema mimi ninatoa sadaka yangu hiyo, nahitaji kitabu. Kwa unaweza ukatoa 15,000, unaweza ukatoa 20,000, 30, 40, 50, laki, laki mbili, hata milioni. Toa kwa ajili ya Allah na ukapewa kitabu. Hichi kitabu sisi tunakitoa tu kama swadaka, na ndio maana tukasema endapo hauna kabisa kile cha kulipa, yani huna, na Mungu anajua kwamba huyu mja wangu hana na hauna kweli, basi tukasema wewe tuambie tu katika WhatsApp kwamba ustadhi, mimi natamani kutoa hiyo swadaka lakini wallahi sina. Basi sisi tutakutumia kitabu chetu free kabisa, bure, kwa sababu hichi tumekileta kama swadakatun jaria, tunakupa wewe usome, sisi tupate thawabu, lakini pia tunakupa free. Ila kukitolea swadaka ni moja tu ya wewe kutoa swadaka kuweza kuingiza katika ujenzi wetu. Kwa hiyo unaruhusiwa kutoa 50,000 ukanunua kitabu, kutoa 100,000 ukanunua kitabu, kutoa $50 ukanunua kitabu, $10, $20 ukanunua kitabu. Lakini pia ukiwa Kenya Wa gharama za hichi kitabu ni shilingi 500 tu za Kenya. Ukituma 500 itakuwa ni sawa na umetuma shilingi 10,000 Tanzania mane. Kwa hiyo sisi tutaweza kununua kukutumia hicho kitabu. Lakini pia sio mbaya kama uko Kenya ukaamua kutoa shilingi 1000, 2000 na zaidi ya hapo, pia utakuwa umezidi kuchangia zaidi ujenzi wetu wa studio pale tulipofikia kwenda kumalizia. Kwa insha Allah niseme kwamba kitabu hichi kinapatikana kuanzia sasa, na yeyote anayekitaka atuone, na watu takriban kama watatu hivi tumekwisha watumia vitabu vyetu na tayari wamekwishaanza kuvitumia na wamekwishaanza kuona faida ya vitabu hivi. Kwa hiyo insha Allah turudi sasa katika darasa letu, katika somo letu insha Allah. Somo letu, na yoyote atakayetaka kututafuta katika namba ya simu basi atumie 0713 52 19 44, na vile vile endapo utakuwa unatamani kututafuta katika WhatsApp pia namba zetu ni hizo hizo. Aidha ukiwa nje ya nchi ni 255 plus 255 alafu 713 521944. Insha Allah nafikiri hizo ndizo namba zetu za yoyote anayetaka kitabu, na kama kuna mtu anataka kuuliza swali utatumia namba hizo. Turudi katika kazi zake za jina la Ar-Rashid. Jina la Ar-Rashid tunakwenda kuendelea kusoma katika hichi hichi kitabu ambacho kitabu hichi ndicho tumekutengenezea kwa ajili ya kuweza kukitumia. Na haya tunayoyasoma hapa, hebu nenda katazame jina Ar-Rashid. Sidhani kama utakuta mambo tofauti na haya ninayokuambia hapa. Mambo ni yale yale. Tunasema kazi zake, yoyote atakayesoma jina hili mara 514 kisha akamsalia Mtume mara 11 huku akiwa ametia nia. Yani wakati unamswalia Mtume mara 11 weka nia yako, lakini tia nia basi mtu huyo akasoma jina hili kwa muda mrefu takriban siku 7, 14 mpaka 21, akawa akalitumia jina hili mara idadi ya 514 huku anamswalia Mtume. Ukiwa unamsalia Mtume na ukiwa umetia nia biidhnillahi alkarim, basi kwa uwezo wa Allah mtu huyu atasifiwa na uongozi wake wote kwa utendaji wake, na pia ikiwa ni biashara, basi biashara yake itasifika sana pamoja na kutafutwa. Na pia kama ni fundi, kama atakuwa mtu huyu ni fundi, basi atapata sifa kubwa tena kubwa sana katika ufundi wake. Inawezekana wewe ukawa ni fundi bomba, wewe ukawa ni fundi TV, inawezekana wewe ukawa ni fundi kujenga, inawezekana wewe ukawa ni fundi wa magari, fundi umeme, fundi wa chochote kile ambacho wewe umeamua kuwa ni fundi. Kwa uwezo wa Allah, basi ufundi huo uliokuwa nao, uliosomea au usiosomea, pengine unao ujuzi tu wa kusoma ama kutenda tu bila kusomea, maadamu tu wewe ni fundi wa kitu fulani, basi ukitumia jina hili Mwenyezi Mungu atakupa usifikaji, watu watakusifu kwa uwezo wa Allah. Kwanza Mungu atakupa umahiri katika utendaji wako, na Mungu atakupa baraka katika ufundi wako, na Mungu atakupa baraka katika utendaji wako. Ikiwa wewe unafanya kazi sehemu, basi sehemu hiyo umeajiriwa, basi hakikisha ama kweli utapata sifa kwa mabosi zako ambao wamekuajiri katika kazi husika. Walillahi alhamdu, itakuwa kila bosi akikuona anakusifu tu kwa utendaji wako, lakini pia atakuwa anakusifu tu kwa muonekano wako. Yaani bosi anavutiwa na wewe baada ya kukuona. Kwanza utakuwa na mvuto kwa bosi wako. Yaani bosi akikuona anajisikia kukutazama, anajisikia raha, anajisikia burudani kukutazama wewe. Hilo ukilifanya, ukimsifia sana Mtume na ukalisoma jina hili mara idadi hiyo ya 514 na ukamswalia Mtume kwa uwezo wa Allah, basi fanya jitihada hiyo tena katika kumsalia Mtume biidhnillahi alkarim. Soma jina hili kwa muda mrefu, basi Kwa uwezo wa Allah ukamsifia Mtume angalau usipunguze mara 11 katika kumsalia Mtume, kwa uwezo wa Allah basi utasifika sana kazini kwako. Wewe unafanya kazi yoyote kiwandani, unafanya kazi za ndani, unafanya kazi za serikali, unafanya kazi za makampuni, basi popote pale wale viongozi wako wakubwa zako watakuwa wanakusifu, yani tu kukusifu. Basi ikiwa utapata sifa, elewa kwamba ni moja ya kwenda kupandishwa cheo katika kazi zako. Kwa hiyo wewe ukajili tuna jina Ya Rashid, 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 Allah Ya Rashid, Ya Rashid, Ya Rashid, Ya Rashid. Ukadumu katika jina hili kuitamka Ya Rashid, Ya Rashid mara 514, kisha ukamswalia Mtume. Basi popote pale unapokuwa unafanya kazi, wallahi nakuhakikishia utasifiwa na viongozi wako. Yaani watakuwa tu wanakuona, wakati mwingine hata hujafanya kazi kubwa sana, lakini wao wataona umefanya kikubwa sana. Umegusa tu kidogo, wao wataona umefanya kikubwa. Wapo watu ambao wakifanya kitu kidogo, mabosi wao hukipenda na kuona wamefanya kikubwa, lakini wapo watu ambao hata wafanye kikubwa kiasi gani, wallahi bado anaonekana hakuna alichokifanya, na ndo kwanza anadharaulika, anasonywa, anaonekana yupo tu kashiriki katika utendaji. Yani haonekani kama kuna kitu kikubwa kakifanya chenye thampuli cha maana, haonekani. Basi ukiona hivyo ujue wewe ndugu yangu haujapata kutengeneza kitu chenye kusifika katika mwili wako. Hebu jitengenezee kitu uweze kusifika. Elewa kwamba ukisifiwa katika kazi na mabosi zako, basi huo ndio mwanzo wa kupandishwa cheo katika kazi yako. Kama ni kazi za ndani, pengine utaweza kupandishwa hata mshahara ulichokuwa unalipwa kitakwenda zaidi ya hicho, ndio cheo chenyewe hicho umepandishwa. Kwa uwezo wa Allah ninakuomba, hebu nenda katumie jina la Ya Rashid mara idadi yake tuliyoieleza, ili Mwenyezi Mungu aweze kukupa kheri za kuweza kupandishwa cheo. Lakini pia vile vile, hata kama utakuwa unafanya biashara, wewe unafanya biashara, katika biashara yako unatamani biashara yako iweze kuwa ni yenye kusifika, basi taja jina hili mara idadi hiyo tuliyokutajia mara 514, mswalie Mtume mara 11 kila siku. Tia nia yako, mueleze Mungu, ya Rabbi, nataka biashara yangu ikubalike katika jamii, na kuhakikishia kwa uwezo wa Allah Mwenyezi Mungu atatia taufiki na biashara yako itatajwa kila sehemu. Utakapoifungua biashara yako, basi itakuwa inatajwa midomoni mwa watu. Uza hata mkaa, katika uuzaji wa mkaa, basi kila mtu atakuwa anautaja mkaa wako, mashallah, mkaa wa mama fulani. Yaani ndo mkaa ule ule, pengine katika mtaa mzima labda wauza mkaa mko watu 10, na kila mtu anauza mkaa huo huo, mnachukua sehemu moja na wote mnauza, basi wewe utaonekana wakwako ni bora zaidi kuliko mikaa ya wenzako. Kwa nini? Kwa sababu wewe unajiegemeza kwa Allah, umejitegemeza kwa Mungu na unatumia jina la Mungu. Mungu atawakomvisi wale watu wake waone kwamba mkaa wako ni bora kuliko mkaa wa wenzako, na nafsi zao Mwenyezi Mungu atazijalia ziwe hivyo, zikuone wewe ni bora kuliko wenzako. Lakini vile vile kadhalika, wewe ni fundi labda wa mabomba, wewe ni fundi wa kutengeneza chochote, majumba, wewe ni fundi TV, wewe ni fundi maredio, wewe ni fundi wa chochote kile, basi hakikisha kwamba ufundi wako utakapokwenda kumtengenezea mtu kile kitu ambacho wewe ndio umekuwa fundi wa kitu hicho, basi kwa uwezo wa Allah ukikitengeneza kitu kimoja, basi hakikisha kwamba yule atamueleza na mwenzake na kukusifia na kuona kwamba huyu fundi ama kweli sio mchezo, ni fundi kweli kweli, hana mbambamba, fundi huyu anatisha, yuko vizuri. Basi wewe kidogo kile ulichokuwa umekifanya kwa yule mtu, basi yule mtu atakwenda kukikuuza mara 7, atakusifu. Na yoyote atakayekuunganisha naye pia ukienda ukimtengenezea naye vile vile atakusifu. Kwa hiyo kila utakapokuwa unapita unafanya ufundi wako kutengeneza mabomba yako au kujenga majumba au kujenga chochote kile katika ufundi, basi wewe utakuwa huishi kuendelea kupata sifa, na jina lako litazidi kuwa kubwa kiufundi, sifa zako zitazidi kutambaa kiufundi na utazidi kupendwa katika ufundi wako. Lakini vile vile jina hili ukiendelea kukithiri kulitaja, basi wewe utakuwa ni kipenzi cha watu. Watu tu watakuwa wanakupenda, wakikuona wanakusifu, wanakusifia kwa tabia nzuri nzuri. Inawezekana ukawa na tabia yako mibaya, lakini mtu mwenye tabia mbaya, katika tabia zako 100 mbaya, basi huwezi ukakosa katabia kamoja kazuri. Basi kale kazuri kanaweza kakaa kanabeba zile mbaya zote zisionekane. Kale katabia kazuri kamoja ndio kakabebwa na jamii ya watu wote, wakaona kwamba wewe una tabia njema, wewe ni mtu safi, yale mabaya yote wakayasahau, wakakumbuka kale kadogo kamoja tu ambacho umekuwa ukikafanya. Ndio maana tunasema jina hili la Ar-Rashid ni jina ambalo litakutengenezea mazingira ya watu kukupenda, watu kukujali, watu kukuthamini katika kutumia jina hili. Lakini pia naomba hebu tutambue kuwa baadhi ya watu katika hii dunia inatokea wakifanya kazi vizuri kabisa, husifika sana katika jamii, aidha husifika sana katika makazi yao na kuongezwa mishahara, hutokea yani kuongezwa vyeo pia pamoja na kuthaminiwa sana, lakini kuongezwa mishahara na vyeo mbalimbali. Lakini baadhi ya watu hutokea wakajikuta kwamba wao wanajituma sana kufanya kazi kwa bidii ili tu kazi iwe sawa, waweze kutimiza malengo yao katika kazi zao, tena wanafanya kwa ufasaha mkubwa kweli kweli. Lakini sambamba na hilo, watu hao hujikuta wanafanya kazi kwa bidii zote na kupewa sifa yani wanastahiki kabisa kupewa sifa na kuongezwa mishahara pamoja na kupandishwa vyeo, lakini unakuta hizo sifa na hivyo vyeo na huko kuongezwa mishahara hawapati sifa hizi. Yote haya ni kwa sababu gani? Yote haya ni kwa sababu pengine huyu mtu alikuwa amefanyiwa shirki, huyu mtu alikuwa amefanyiwa husda, huyu mtu alikuwa amefanyiwa vijicho, huyu mtu alikuwa amefanyiwa kitu chochote kibaya ili asionekane, hata kazi zake zionekane hazina maana yoyote. Basi mtu huyu anafanyiwa mabaya tu. Sasa ikiwa katika hali kama hii, basi wewe hausifiki, hautajiki, unaona unachokifanya, unajitutumua kufanya makubwa, lakini ofisini kwako wanaona unafanya tu kitu cha kawaida, wanaona unafanya kitu ambacho ni simple simple tu. Basi mimi nakuomba wala usipate tabu, usipate shida, hebu rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alafu jitutumue, muombe Mwenyezi Mungu. Endelea kufanya kazi zako kwa bidii, halafu muombe Mungu, mwambie ya Rabbi, e Mola wangu, ninakuomba uning'arishe katika kazi hizi, nisifike, nitajike, ili nifatwe na watu kwenda kuwatendea kazi, au katika ofisi yangu niweze kuongezwa vyeo, niweze kuongezwa sehemu katika sehemu za kazi. Walillahi alhamdu. Wallahi, ukisoma sana jina hili kwa kiwango kikubwa utaweza kupata faida kubwa kabisa na utaweza kupata kheri iliyokuwa nyingi. Kwa yoyote yule ambaye atakayeweza kulitamka jina hili kwa uwezo wa Allah, basi mtu huyu ataweza kupata baraka na mtu huyu ataweza kupata kheri nyingi sana. Kwa hiyo nakuomba lisome jina hili mara idadi hiyo ambayo tumekuelezea, lakini pia ukilisoma jina hili utapata baraka kubwa sana, utapata thawabu vile vile, na vile vile utapandishwa vyeo na utapata kusifika na utapata kuweza kupandishwa vyeo. Lakini kadhalika kung'arisha biashara. Kuna mtu mwingine anafanya biashara lakini biashara yake haionekani. Walillahi alhamdu, taja sana jina hili katika biashara yako. Ikiwezekana chukua maji yatamkie maneno haya ya Rashid mara idadi hiyo tuliyokutajia, mswalie Mtume, kisha yapulize maji haya, afu nenda kamwage mwage katika duka lako, katika hoteli yako, katika chochote kile ambacho unachokifanyia biashara, nenda kamwage mwage, biashara yako itang'ara, utakuwa umeing'arisha biashara vizuri ipasavyo. Lakini pia ukizoea kulitamka jina hili sana mara kwa mara, walillahi alhamdu, utakuwa unatengeneza mvuto wa Mwili wako pamoja na muonekano. Yani popote pale utakapopita basi utaonekana ni mtu mzuri, hata kama hujapendeza utaonekana unapendeza. Yani utakuwa una mvuto fulani ambao unajikuta unavutia, walillahi alhamdu. Lakini pia utakuwa una kamuonekano fulani ambako kamuonekano hako katakuwa ni kazuri, unapendeza. Wallahi hata ukicheka ukitabasam tu kidogo, tabasamu lako litakwenda mara saba. Yani watu watafurahia kile kitabasamu chako, utaonekana unapendeza. Hata kama upendezagi, lakini wewe utapendeza tu, wallahi nakuhakikishia. Basi sio hivyo tu peke yake, hata ukipiga picha, ukapiga picha tu ukaiposti picha yako tu, ili mradi kikilikakara, basi watu watakuona umependeza. Inawezekana weka picha yako ukaona tu cha ovyo ovyo, lakini wallahi watu watakuona umependeza. Alhamdulillah, yani utaonekana umependeza, umeng'ara na unastafidi na una kamuonekano kazuri fulani. Hivyo ndivyo ilivyo, wallahi nakuhakikishia. Wewe litaje tu hilo jina, alafu utaona mambo yanavyokwenda inshallah. Mimi mwenyewe hapa nilipo nimelitaja hilo jina ya Rashid, alafu nikatengeneza picha yangu moja, nimepiga kikofia chekundu hicho kama mganga wa kienyeji, alafu nikakuwekea, nimevaa kikanzu changu chekundu hapo, nimeshika mikono, basi nimetabasam kidogo, lakini kipicha hichi nimekirusha kwa kutumia jina la ya Rashid, ya Rashid. Kwa hiyo tazama hichi kipicha, unaona tu kabisa kina kamuonekano fulani. Mimi mwenyewe nakaona kamuonekano cha ovyo ovyo, lakini wewe ukikatazama utaona ustazi ana kamuonekano fulani kazuri kazuri, anapendeza, amestafidi, anang'ara. Unaona bwana, kweli kapicha nimekang'arisha, nimekaongezea mwanga ili kang'ae, kasififie, kaonekane kanang'ara ng'ara. Lakini bila ya shaka wewe ukikatazama kakapicha basi utakaona kanang'ara mara mbili ya tofauti ninavyokaona mimi. Kwa sababu gani? Nimekarusha kwa kutumia jina la Ar-Rashid. Basi wewe utakapokaona kakapicha angalau uweze kukaona kanang'ara, uweze kukaona kana muonekano. Alhamdulillah. Sasa wewe mwenyewe utaniambia kwenye comment kama unakaona kamechukiza, basi pengine mimi nitakuwa ile jina sijalisoma ipasavyo. Lakini kama katakuwa kamekupendeza, basi ujue ya Rashid umefanya kazi juu yako wewe, imekwenda kukutekenya wewe. Uone ustadhi kapendeza hata kama hajapendeza, uone ustadhi anang'ara hata kama hang'ari, uone ustadhi ana kamuonekano kazuri kametokea kwenye picha hata kama kamuonekano kangu ni kabaya. Kwa hiyo nachokuomba wewe, fanya juhudi na ufanye jitihada za kuhakikisha kwamba unatengeneza mazingira ya kuweza kuweka mambo kuwa safi na salama katika muonekano wako. Hata kama utakuwa ni wahovyo, lakini Mungu atakupa muonekano mzuri. Lakini pia kupanda cheo, wallahi nenda kataje jina hili ya Rashid, Mungu atakupa cheo katika biashara yako, kazini kwako na sehemu yoyote. Lakini pia mvuto wa kisiasa, inawezekana wewe ukaa unafanya jambo lako la kugombea, unataka upate kura, uwe mwenyekiti wa serikali za mtaa, unataka wewe upate kuwa labda diwani, unataka wewe upate kuwa mbunge, unataka wewe upate kuwa na sifa yoyote katika kugombea cheo chako, basi biidhnillahi alkarim, na kuomba nenda kafanye juhudi ya kuweza kugombea na kulitaja jina hili ya Ar-Rashid ili upate mvuto na muonekano wa kuweza kuchaguliwa kuwa kiongozi katika kugombea kwako. Insha Allah, kufikia hapo naomba insha Allah uweze kufanya juhudi, ufanyie kazi haya ambayo nimekwenda kukufundisha katika siku hii ya leo, na kuyafanyia kazi haya insha Allah, naamini mimi nitapata thawabu, wewe utapata thawabu, na vile vile utapata thawabu kwa kushare mwenzako pia akayaona haya. Kufikia hapo nisiwe na mambo mengi sana. Mimi naitwa Al-Ustadh Muhammad Kundian Turiyu ilmaruf kama Uncle K. Insha Allah nambari zetu za simu ni 0713 52 19 44. Namba hizi utazipata katika WhatsApp, lakini pia utazipata katika hali ya kawaida insha Allah. Vile vile kwa yoyote yule ambaye atakayekuwa haja subscribe katika chaneli yetu, nenda ukabonyeze alama ya kusubscribe katika chaneli yetu. Walillahi alhamdu. Niko karibu na mtu mmoja hapa anacheka baada ya kusikia kwamba kapicha changu nimekasomea ya Ar-Rashid, ya Ar-Rashid, basi kameweza kuwa na kamuonekano fulani kazuri kazuri, katam katam.
Ni kweli wallahi, yeye mwenyewe anaweza akakuona kama akana muonekano vile vile, kwa sababu ananiona siku zote niko naye hapa, lakini nimepiga ya Rashid ili mtu akikaona kapicha kangu akapende. Na nataka nikwambie wewe, niambie umekapenda kakapicha hujakapenda? Maana katika vipicha picha vyote ninavyoviweka huwa sivisomei ya Rashid, lakini kapicha haka nimekasomea ya Rashid, ndio maana naamini lazima tu ukaone kanavutia na kanapendeza. Sasa wewe niambie katika comment, kanapendeza akapendezi? Kama akapendezi, maana yake mimi nitakuwa sijasoma vizuri hii dua, lakini kama kanapendeza, basi ujue kabisa shehe kajikobeka kwenye dua, kaanza na sisi kutushikisha adabu, ili mradi sisi tuone kamvuto cha picha chake, na sisi tupate kujifunza kutengeneza mivuto ya maisha yetu, kazi zetu, biashara zetu, katika jamii, katika shughuli zetu insha Allah. Kufikia hapo niseme kwamba ututafute katika namba hiyo. Wanaotaka vitabu vipo na walillahi alhamdu. Kufikia hapo niseme wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.